E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kwenye video nyingine ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti, ESHA Buheti pamoja na Shilole wakiwa wanapiga story kwenye msiba wa Grace Mapunda alimaarufu kama TESSA wa Huba. Hawa watu bwana, Shilole pamoja na ESHA Buheti walikuwa na bifu la hapa na pale, lakini kwa sasa bifu lao linaonekana limekwisha kwenye msiba wa Grace Mapunda.
Wanachanganya sana.
So Juma Lokole amekuja na kuiposti hii video, maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Yakasa pia kwamba Juma umeenda kuchukua umbea tu, kwa sababu kwamba huu ndo binadamu, umri mfupi sana. Kwa sababu kwamba sisi vibonge ndo tulivyo bwana, kwa sababu kwamba ukifa umekufa tu, watu wanacheka hovyo. Kwa sababu kwamba hapo mmoja ni mnafiki hataki amani, kwamba hapo mmoja ni mnafiki hataki amani. Yakasa pia kwamba inaonekana ESHA Buheti kafurahi sana kupatana, kwa sababu kwamba kwenye mikusanyiko kama hii ndio pakupatana, yani tunafurahi sana. Mtoto wa kiume wewe jishikilie Juma Lokole, kwa sababu kwamba misiba yenyewe ni fumbo tosha. Tusipojifunza kupitia kwa wenzetu waliotangulia, tutajifunza tena, hatutajifunza tena. Dida aliishi maisha yote ambayo watu wengi hawakuishi. Leo yuko wapi? Grace Mapunda mama wa watu alikuwa mzuri, ila leo ameshaanza okay. Anasema kwamba by the way hapa ameandika kitu kikali sana lakini alikuwa anamaanisha kwamba Grace Mapunda mama wa watu alikuwa mzuri, lakini leo yuko wapi? Mwanadamu una nini cha kuringia? Anasema kwamba tupunguze kiburi. Kifo ndio kiboko ya yote. Anasema tuache Allah, tumche Allah na tuishi kwa kusameheana na kuvumiliana madhaifu yetu. Yasa kwamba mbona wamefanana kweli, ni ndugu hawa au vipi? Kwa sababu kwamba nimecheka msibani, yani mnacheka msibani na nyinyi watacheka kwamba yani mnacheka msibani na nyinyi watacheka hivyo hivyo, mmeniangusha sana. Shishi na ESHA Buheti ndo mpike sasa kwa kujitolea. Mimi naanza na kilo 20 za mchele. Kwa sababu kwamba nafurahi sana mmepatana. Esha, utubu zile kauli zako mama, ona watu wanavyokufa. Kwa sababu kwamba kwenye msiba ndio mnacheka hivyo, au kuna msiba na msiba jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema napenda sana Shilole ila tatizo akasema kwamba mimi namtazama yule bwana wa mtu anayetafuna Big G. Kwa sababu kwamba tuambie mashallah, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ikiwa Mola wetu ni mwenye kusamehe, vipi wao wasisameheane? Allah awazidishie wawe na msikilizano mema, wasiwe na wa kujionesha mbele za watu. Tuwatakie heri mara nyingi. Yakasa kwamba sijapenda vita ni vita mura. Yakasa kwamba msibani jamani, taratibu kwanza kakateni vitunguu. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana walivyopatana, ila mimi nikigombana ugomvi wangu huwaga hauishi, sijui kusamehe kabisa mwenzenu. Ndio maana najiepushaga sana na ugomvi, roho yangu naijua yenyewe, naogopa dhambi. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah mashallah, Allah zidi kuwapa furaha na Allah zidi kuwafanyia wepesi katika biashara zao. Yasa kwamba jamani, hadi raha. Anasema kwamba ndo ungwana huo, dunia tunapita tu hii.
Ndio maana ya kioo cha jamii tunajifunza na sie tunaowafuatilia kusameheana. Huyu akaja akasema yametushuka shu, kwa sababu kwamba ngoja tuzo zifike sasa, hapo ndo kuna mpishi na mchekeshaji. Sasa kwamba Allah wape masikilizano ya kudumu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka kuwakumbusha, si ndivyo? Kwa sababu kwamba ni Mungu alivyo weka pazia kwenye kifo, watu wanafurahi kama hakuna msiba hapo. Anasema kwamba Allah anasema alhamdulillah kwa kuwa pamoja tena, tusameheane, tuondokane, tuondoke bila kwamba tunaondoka bila kuaga. Sasa kwamba mimi binafsi wameniumiza sana. Nakumbuka marehemu Dida aliwapigia simu wapatane wakakataa. Marehemu huko alipo anajua bado wana ugomvi. Kwa sababu kwamba safi sana, nimefurahi kwa sababu kwamba hawa huwa ni kiki jamani, nyuma ya pazia ni marafiki wakubwa. Nimefurahi sana kuwaona pamoja. Juma hapendi watu wapatane. Kwa sababu kwamba mbona hawapiki, wanapiga tu story. Kwa sababu kwamba mimi nimependa maisha yenyewe ni mafupi, waache wapatane. Kwa sababu kwamba nimependa kuona wako sawa. Anasema maisha yenyewe ni mafupi sana haya. Kwa sababu kwamba nyie tupendane, kifo kinatufundisha. Au yakaja akasema pia kwamba hadi raha jamani, kwa sababu kwamba rafu ni mapacha wanafanana kweli kama magari ya Tanga. Mashallah, kwa sababu kwamba hadi raha, kwa sababu kwamba yamekwisha yale, kwa sababu kwamba we tena kimbelembele, kwa sababu kwamba ni rehema ya Dida inaendelea. Akasema kwamba tafadhali hivi nafurahi kwa kweli, juu nawapenda wote. Anasema kwamba walipogombana nilikaa kimya, nikakosa niegemea upande gani. Huyu akaja akasema kwamba we acha tu kabisa, mimi pia sipendi wapatane, wagombane tena sana sana sana. Anasema kwamba na kupigana wapigane, anasema ndio umbea uongezeke vizuri. Kwa sababu kwamba na hatimaye wamefumwa leo, kumbe wanatembeaga na kiki tu. Kwa sababu kwamba Baba Levo alivyokaa kama yakaja sasa pia kwamba nimependa, mimi nimefurahi sana walivyopatana, Mungu awabariki sana. Kuna ile nyimbo fulani ndugu wakikaa pamoja na wakipendana tupendane. Yakaja akasema pia kwamba michezo hii. Akasema kwamba Juma upende amani kabisa. Kwa sababu kwamba watanuniana tena siku si nyingi, maana kupatana hii sio mara yao ya kwanza. Wabariki Bwana, maisha yenyewe mafupi haya. Au akaja akasema kwamba sasa Juma Lokole yule bonge itakuwaje? Anasema kwamba maana aliongea maneno akayamaliza.